Tena kwa mara nyingine na siku nyingine tena tunaweza kukutana katika peji yetu, chaneli yetu YouTube, Dr. Alidi Kapilima, na waleteni tena masomo. Na leo tumekuja na somo zuri sana ya dawa kama mnavyoiona hapa. Hii dawa inaitwa Mkanya. Kumbuka moja kwa moja kabisa somo letu la leo linaletwa na mdhamini mkubwa kabisa ni yule yule Advocate Swai. Yeye anasema moja kwa moja kabisa ukitaka msaada wa kisheria, huyu ni wakili wa kujitegemea, basi unaweza kumtafuta kwa shauri lolote lile, kwa kesi yoyote ile, mirasi. Pia ukitaka kuandikiwa memorandum unaweza kumpata huyu dada, yuko vizuri kabisa kwa 0712 86 36 12, 0712 86 36 12. Mpigie, anaweza akakupa msaada wa kisheria, wala usihuzunike. Nikirudi katika somo langu, dawa hii leo nimeileta kwenu ni dawa ambayo yenye nguvu na yenye uwezo wa kufanya mambo kadhaa katika mwili wako. Dawa hii hailiki, bali inatumika kuoga, kuchomwa, pia na kujichanjia au kupuliza. Kama nilivyoweza kuambia, mkanya huu, mkanya una mambo mengi sana. Kuna baadhi ya dawa ukizichanganya ukaenda kuoga mambo yanakuwa mazuri kabisa, lakini mkanya peke yake unaweza kukusaidia kwenye mambo ya kaza kama haya yafuatayo. Kama umekuwa na nuksi, mikosi, mabaraa na matatizo, basi unaweza ukachukua mkanya ukaweka katika maji, ukachukua mwatia ukaweka katika maji, ukachukua itinginya, chabalila na kathera ukaweka katika maji, ukaenda kuoga, ukanuizia yako ambayo unayotaka, basi atakusaidia. Lakini kwenye swala la mapenzi utachukua mkanya, utachukua mwatia, utachukua kasela, itinginya, chabalila na dawa zingine utachoma kwa manuizo hayo, basi mpenzi wako atarejea. Lakini katika mambo ya kutoa nuksi, mikosi na mabaraa, mkanya peke yake unaweza ukaoga, alafu pia ukaja kuchanja katika viungo, basi mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini mkanya yule ambaye anakuja lia lia kwamba pesa zake zinapotea, pesa zake hazieleweki, mkanya huu unakuwa unamchanjia katika mikono yake, basi pesa zake zitakwenda kuwa vizuri kabisa. Shukrani, namshukuru Mwenyezi kwa kuweza kunijalia kuwa na kipaji hiki na utafiti huu, nami nazidi kuwapa elimu na nyinyi mniombee dua ili niweze kufikisha elimu kwenu na niweze kupata ufafanuzi wa dawa nyingi nyingi kabisa. Usikose kunifollow Instagram Alidi Kapilima, lakini FB utanipata kwa jina la Alidi Kapilima, lakini unaweza ukanipata WhatsApp 0653868559, 0653868559, hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Lakini unaweza kanipata pia kwa 0763220257, 0763220257. Pia unanipata katika WhatsApp na kawaida ukipiga unanipata. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa 0682750470, 0682750470. Hiyo unaweza ukanipigia kawaida, basi tukaweza kuongea. Lakini kwa wale ambao mko Dar es Salaam, tunaweza tukakutana ofisini kwangu Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Kwa mambo mengi basi tunaweza tukazungumza. Kwa wale ambao waliokopo mkoani, kama una shida ya kuweza kupata huduma yangu, dawa yangu, basi inshallah unaweza ukatumiwa na wale mliokuwa nje ya nchi. Ninawaomba radhi sana kwa wale ambao waliochelewa kupata dawa zao. Swala nimelishughulikia, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi dawa zenu mtazipata wale wa Marekani, Uingereza, Omani na baadhi ya nchi zingine mtazipata dawa zenu. Basi tuendelee kuwasiliana. Namba zenu wengine zilipotea kutokana na simu ilijifuta. Kwa hiyo ninaomba tuweze kuwasiliana ili muweze kupata mizigo yenu, msione kimya. Mimi sina tabia ya uhuni na wala sina tabia ya utapeli, ila kuna mambo yaliingiliana. Dawa zenu mtazipata inshallah, kwa sababu nimefuatilia mambo yamekaa vizuri. Basi kwa wewe mwenye maoni, mwenye ushauri, basi usisahau kulike, usisahau kukomenti, kutoa maoni yako hapo katika somo letu hili na mambo mengine wa kadha wa kadha, tutaendelea kuwasiliana inshallah. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana katika masomo yetu, lakini usisahau kusubscribe hapo mwisho. Bonyeza kidude chekundu iko, itakuja kengele, utabonyeza, basi utakuwa ni wa kwanza kupata masomo yangu yote ambayo yatakuwa nayatumbukiza kwenye YouTube. Niwatakieni siku njema, mwanzo wa wiki njema. Poleni na mvua kwa wale waliopata majanga, basi Mwenyezi Mungu awatieni nguvu katika majanga yenu hayo. Asanteni sana.